Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Ndugu Fatma Hamad Rajab amefungua rasmi mafunzo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na ujasiriamali kijani kwa watendaji wa wizara hiyo huko katika ukumbi wa mafunzo Bweleo, Zanzibar. Akizungumza na watendaji hao, Ndugu Fatma amesema.
Mafunzo haya ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na ujasiriamali kijani, kwamba hata wafanyakazi pia mnastahiki kupata. Sasa ninachokuombeni ndugu zangu ni kwamba haya mafunzo muyaangalie vizuri, muulize pale ambapo mtu atakwazwa, usione tabu kuuliza kwa lengo na maslahi mapana yako wewe binafsi, lakini pamoja na kuisaidia familia yako. Tuchangie, tusikilize wataalamu wetu, kwa sababu wao ndo waliosomea hizi fani za mazingira. Leo mmefika Bweleo, mnakuja kusoma swala zima la mazingira, mabadiliko yake, lakini pia na ujasiriamali kijani. Tuyachukue haya mazuri ambayo tutayapata hapa leo kwa lengo na maslahi mapana yako wewe binafsi, ya familia yako, lakini pia na kwa taifa kwa ujumla. Na kuna sini sana vijana, na mnapotoka hapa, kwa sababu nyinyi wengi mumo katika wizara hii hii ya vijana, mshawishi na vijana wengine, ile elimu ambayo utaipata hapa mrithishe na jirani yako, mrithishe. Chukua vijana wawili watatu mtaani, usisubiri tu wale vijana pengine wakaenda kwenye mambo ya ubakaji, wakaenda wakaiba watoto wa watu, mambo sijui ya uvutaji. Lakini sasa wewe waelimishe vijana wenye huu kwenye mstari ambao ni sahihi kwao. Na kuhakikishieni kwamba kama mtayafanya haya, basi mtapunguza asilimia kubwa ya vijana ambao watakuwa ni wazururaji wasiokuwa na dira yoyote katika maendeleo yao. Kwa hiyo tujitahidini sana. Mimi nitafurahi mkiondoka hapa nyinyi kila mmoja akaenda katafuta na kikundi cha vijana, mkaanza kuwalea vijana katika misingi hiyo. Baada ya maelezo yangu hayo mafupi, nitamke wazi kwamba mafunzo haya ya wafanyakazi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo katika sekta zake zote kwenye mawilaya na hususan mliolengwa humu, naona hamna mzee, nyote ni vijana. Mtayapokea vizuri, na sio kuyapokea tu, lakini baadaye mtaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo niseme kwamba natamka leo tarehe 8 mwezi wa pili 2023 mafunzo haya ya mabadiliko ya tabia nchi na ujasiriamali kijani nimeyafungua rasmi.
Akimkaribisha Katibu Mkuu Mkurugenzi wa Maendeleo ya Vijana Zanzibar, Ndugu Shaibu Ibrahim, naye amesema.
Mimi kwanza nichukue fursa hii kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana siku hii ya leo, ikiwa ni awamu ya pili ya mafunzo kupitia mradi wa mabadiliko ya tabia nchi na ujasiriamali kijani, ambapo mradi huu kama unavyoelewa Mheshimiwa Katibu Mkuu, kupitia kwako chini ya uongozi wako, mradi huu ni mradi ambao unadhaminiwa na shirika la Youth Challenge International YCI, na ni mradi ambao umetenga fedha takriban milioni 43 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu utafanyika katika eneo la wapi Muyuni, katika eneo ambalo limetengwa na serikali kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya vijana. Kwa hivyo kwa kwanza tumesema kwamba basi mradi huu ufanyike pale ili tuwe tunafanya kitu chochote pale kabla ya ile miradi mikubwa ambayo wizara imepanga kutekeleza katika kijiji kile cha Muyuni. Na mradi huu umejumuisha shughuli mbalimbali. Shughuli ya kwanza ilikuwa kwanza kuleta uelewa juu ya huu mradi wenyewe, hasa ukizingatia kuna maeneo ambayo kwetu sisi katika wizara yetu sio eneo ambalo tuna umahiri nalo, eneo la tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi na masuala mazingira, lakini pia pana masuala ya ujasiriamali kijani. Haya ni maeneo ambayo kwetu sisi katika wizara yetu ni mambo ambayo ni mageni zaidi. Kwa hiyo tukasema basi kama wizara, kabla kwenda kutekeleza mradi huu kwa vijana, ni vizuri sisi tukapata uelewa, tukapata kuelewa nini mabadiliko ya tabia ya nchi, vipi inaathiri jamii yetu na vipi inaathiri vijana, na vipi wanaweza kutumia ujasiriamali, vipi wanaweza kutumia mabadiliko ya tabia ya nchi kuweza kukuza kipato kwa vijana wetu. Kwa hiyo tukishapata uelewa huo sisi kama wizara, basi itakuwa ni rahisi sana kwenda kuwasimamia na kwenda kutekeleza kwa vijana mradi huu.
Naye mratibu wa kituo cha mafunzo ya vijana Bweleo, ndugu Sheila Mwinyi, alikuwa na haya ya kusema.
Leo tuko kwenye mafunzo ya kuwapa maofisa jinsi ya masuala vipi ya kukabiliana na tabia nchi. Mafunzo haya kwa sisi leo ni siku ya 5. Tulianza na vijana ambao walipatiwa mafunzo kwa vitendo, lakini pia kwa nadharia walipewa mafunzo kwa siku 4 ili vijana wale wapate kupata hayo mafunzo, baadaye waende kufanya waanze kufanya kwa practical, lakini wajiajiri. Sio tu kukabiliana na tabia nchi, lakini pia wajiajiri kupitia haya mafunzo, ambapo watajiajiri katika utengenezaji wa kitalu, lakini kuendesha biashara masuala ya kitalu. Mafunzo haya tunategemea atachukua siku 7, ambapo kwa maofisa vijana watakuwa kwa siku 3, lakini vijana walipewa kwa siku 4 kwa sababu walikuwa nadharia kama nilivyosema pamoja na vitendo. Lengo kabisa tunaona sote jua lipo kali sana, lakini kuna sehemu ambayo yameathirika huko kwenye wilaya nyingine yameathirika, ambapo bahari imeingia kwenye miji ya watu na tumekuwa kama hatujiandai kama Zanzibari. Kwa hiyo kumeonekana kuna umuhimu wa vijana, lakini pia wananchi wa Zanzibari wapewe taaluma ya jinsi gani ya kukabiliana na masuala kama haya ya tabia nchi au mabadiliko ya tabia nchi kipindi hichi, lakini pia baadaye kwenye maisha baadaye. Watu wengi wamekuwa wanasikitika kuhusu masuala ya jua kali, lakini tumejisahau kwamba zamani tulikuwa tuna tabia ya kukabiliana na hali kama hii kutokana na kwamba tunapanda miti. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wengi baada ya kuwa tunapanda miti, lakini tunakata tu miti, tumesahau ile kampeni yetu kwamba kata mti panda mti.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.